Mnayo na yanakufuatilieni kwa karibu sana, yanaona kila kidogo na kikubwa ambacho mtakifanya. Fastahyu minhum, waoneeni haya majeshi ya Mungu. Wala ta'malu bimaasi llahi wa antum fi sabilillah, mseni mkayafanya makosa na madhambi mkiwa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasalu llaha alauna ala anfusikum kama tasalunahu nasra ala aduwikum, muombeni Mungu msaada akusaidieni katika nafsi zenu, akupeni nguvu ya ziada katika nafsi, ili nafsi zenu ziweze kuvumilia uzito wa kuwa mbali na familia. Akupeni uzito katika nafsi, uwezo wa kuvumilia kuziona mali za watu na msizipori, mziache. Haya nataka msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Muombeni Mungu akusaidieni katika hayo kama mnavyomuomba msaada wa kupambana na adui yenu muweze kumshinda. Wa as'alullaha dhalika lana wa lakum, na namuomba mimi Umar nakuwa wa kwanza kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala akupeni, anipe msaada mimi na hawa wanaobaki Madina, nafsi zetu zimuokope Allah subhanahu wa ta'ala, na pia msaada huyo akupeni nyie nao mnaokwenda, nafsi zenu zote zenye kumjali Mungu na kumwokopa. Wa walla nasra lakum ala aduwikum, na namuomba pia Allah subhanahu wa ta'ala akupeni ushinde zidi ya adui yenu. Wallahu almusta'anu, na namuomba Allah awe msaidizi katika haya. Ndugu zangu Waislamu, huyu ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Katika uongozi wake na hutuba yake ndefu kama hii, alifahamu umuhimu wa uchamungu. Alifahamu kama hakuna mafanikio kwa Muislamu kama hana uchamungu. Alifahamu ya kuwa Muislamu hana msaada wa Mungu kama hajamwokopa Mungu, kwa sababu hakuna mtu katika ardhi hii anayemjua Mungu kama Muislamu, na waliobaki nje ya Uislamu wana miungu ya kubahatisha, miungu watu, miungu masanamu, miungu viumbe, lakini anayemjua Mungu, Mungu wa ukweli ni Muislamu peke yake. Hivyo ni fedheha, ni aibu, ni jambo ambalo halikubaliani na busara kumwona Muislamu anayemjua Mungu anamuasi Mungu subhanahu wa ta'ala. Alifahamu uzito wa uchamungu Umar, na ndio maana akawalazimisha Waislamu wajitahidi kuwa wachamungu, jambo ambalo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alilipenda Waislamu wawe nalo, wawe wachamungu. Jamani, akawaletea mwezi mtukufu wa Ramadhani uje kuwalea kama mazoezi ya mwezi mzima. Wale ambao wana tabia za ugumu katika nafsi zao, wana uwezo, wana fedha na hawatoi kuwasaidia maskini, basi Ramadhani ije iwalee. Katika Ramadhani nafsi zinalainika, imani zinaingia, uchamungu unapatikana. Wale wagumu kidogo katika Ramadhani wanatoa kuwapa watu. Hivyo Ramadhani kwao iwe ni zoezi la kuwazoeza tabia hii mpaka nje ya Ramadhani waendelee, wabaki na sifa uchamungu. Wale ambao ni walevi, ndani ya Ramadhani wasimamisha ulevi wao. Ramadhani iwalee, iwazoeze kuacha pombe, pengine kwa uwezo wa rehma na Mungu, rehma za Mungu watazoea utaratibu huu, na baada ya Ramadhani wataacha pombe. Wale ambao ni wazinifu katika Ramadhani hawazini, pengine mwezi mzima wa kujizuia itakuwa ni sababu itakayowafanya wao waache mambo haya baada ya Ramadhani, na mengine maasi mengi. Haya ndio malengo ya Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala kaileta itulee, itufunze uchamungu, iondoke, ituachie uchamungu ndani ya nafsi zetu. Ibadallah, qaddimu fi sayr fi al-yasiri min al-ayyam ma yuqikum al-ahwal al-'idham, fa inna al-umra yasirun wal ajala qasirun waz-zada qalilun wal 'adhaba tawilun, fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ala man qata'a ayyamahu fil 'isyan fafakkir fima tasma'u ayyuha al-insan. Ndugu zangu Waislamu, nakuombeni na nikikuhusieni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tangulizeni mazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku haya machache ambayo tuko nayo katika ardhi ya Mungu, kwa sababu ndugu zangu Waislamu, tukiyafanya mazuri yatatusaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na yatatuepushia mabaya na mazito ambayo yanapatikana katika maisha ya hapa duniani. Umri tuko nao katika dunia ya Mungu ni mfupi, na maisha yetu hapa ni ya muda mchache, ni kupita na kuondoka. Na matendo mazuri ambayo tuko nayo yatakayotusaidia mbele ya Mungu tumekusha yafanya ni madogo sana, maskini. Madhambi yetu ndiyo mengi. Hii ndio imani yangu. Na adhabu ya Mungu huko akhera ni ndefu, ambayo muda wake hauna mwisho. Ukiingia pale unaendelea tu, wala hautoki. Kwa hiyo hakuna maisha ya mwisho wake, hakuna miaka yenye kuhesabika wala miezi na masiku, ni kuendelea miaka yote. Ndugu zangu Waislamu, ni msiba mkubwa na masikitiko kwa mtu ambaye atamaliza maisha yake duniani Atamaliza siku zake za kuishi duniani akiwa bado yumo ndani ya maasi ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fikiria haya ninayokuambia ndugu zangu Muislamu, umwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ujue lipi utakalolifanya kwa ajili ya kuinusuru na kuiokoa nafsi yako. Sallu ala rasulillah bi amrin tanzili min rabbikum inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Famtithala li amri llahi wa hubban bi rasulihi alkarim naqul allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ali Ibrahima innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda allahumma anil khulafai al-arba'a Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu wa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa Uthman ibn Affan radiyallahu anhu wa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa an sitati al-baqina al-mubashirin bil janna wa anna ma'ahum bi'afwika wa ihsanika ya akramal akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din. Allahumma najjina min tufani ash-shahawati wal hawa. Allahumma najjina min tufani ash-shahawati wal hawa wa anzil alayna as-sakinata wal waqara fi dari dunya. Allahumma akshif 'anna ad-durra wal balwa ورد علينا أبصار القلوب بعد التحير والعمى. وإذا أخرجتنا من سجن الدنيا فأكرمنا بملك البقاء ورد علينا ما فات منا من طيبات التقى. اللهم اغفر لنا ما تقدم من ذنوبنا وما تأخر وما أعلنا وما أسررنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وفاضت لك عينا، وفاضت لك عينا، وفاضت لك عينا.
Na yamemwagika machozi kwa ajili yako macho yake, na yamemwagika machozi kwa ajili yako macho yake, na yamemwagika machozi kwa ajili yako macho yake.
وذل لك جسده ورغم لك أنفه. إلهنا إلهنا لبيك وسعديك.
Na umedhalilika kwako mwili wake, na imegusa mchanga pua yake kwa ajili yako. Ewe Mungu wetu, ewe Mungu wetu, tumeitikia wito wako.
والخير كله في يديك والشر ليس إليك، نحن بك وإليك، تباركت وتعاليت. إلهنا إلهنا ذكرك قوت القلوب وقرة العيون وسرور النفوس وروح الحياة وحياة الروح. تبارك الذي من خشيته تتجافى عن المضاجع الجنوب
Kheri yote iko mikononi mwako na shari haiko kwako. Sisi ni kwa ajili yako, nani wa kurejea kwako? Umetakata na maovu na umekuwa mtukufu. Ewe Mungu wetu, ewe Mungu wetu, utajo wako ni chakula cha nyoyo zetu na utulivu wa macho yetu, na ni furaha ya nyoyo zetu, na ni roho ya uhai, na ni uhai wa roho. Ametakata ambaye kwa kumwogopa yeye zinainuka kutoka vitandani mbavu za wanaosimama usiku mwabudu.
وبرجاء رحمة.
Mzee wetu Mzee Ahmadi, karibu kwenye kipindi chetu hiki. Ni kwamba haswa tulitaka kuzungumza mawili matatu, kubadilishana mawazo kulingana na hali halisi ya hutuba takatifu tulioipata ya leo, uweze kutueleza nini ambacho au faida gani ambayo umeipata kwenye hutuba ya leo, na ni kipi ambacho unaweza kuwaelekeza vijana waweze kufanya kwa ajili ya kupata baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu wewe ni mmoja miongoni mwa wazee na nyinyi dua zenu Mtume swalla sallam akatuashiria kwamba ni dua muhimu zinahitajika. Na wewe ni mmoja miongoni mwa washauri wakubwa wa vijana inshallah. Karibu mzee Ahmad.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa khataman nabiyyin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Kwa kweli alhamdulillah, hutuba ya Ijumaa ya Eid ilikuwa nzuri na la kusifiwa sana kuona kwamba watu leo wamesubiri na kusikia hutuba, ambalo ni jambo kwa hapa kwetu lilikuwa limesahaulika.
Zamani sisi tukiwa bado vijana tuliwaona wazee wetu walikuwa wakikaa kwenye hutuba ya Ijumaa hawaondoki mpaka wamepewa ruhusa na imamu. Na leo jambo hili limeonyesha mfano kidogo kama ilivyokuwa zamani. Kwa kweli hutuba ya Ijumaa ya Eid ilikuwa ni nzuri. Imetukumbusha mengi, tumepata usia mzuri kutoka kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii hasa ndio inayostahili kuwekwa. Maadili ya Kiislamu kwa kweli kwa siku hizi yamepotea. Yamepotea kwa sababu watu maasi yamekuwa ni mengi, vijana wanakwenda hovyo, hawakumbuki kama Mungu yupo. Kama vile tulivyowaambia kusema kama kuna watu ambao wameacha watazirudilia ndoa zao za haramu hivi leo. Hii ni kweli kabisa. Na haya ni makosa makubwa kwa wakati wetu, si wakati tumekuwa mambo haya yalikuwa hakuna. Ilikuwa hata mtu kitaka kufanya laana zako unajificha mbali sana mpaka hata wazee wasikuoni. Ikijulikana ni aibu kubwa mjini. Lakini leo watu wanafanya zinaa dhahiri shahiri, bila uoga, bila nini. Watu wanakwenda uchi barabarani, wanawake wanakwenda uchi. Na kama hivi leo unavyoona hivi tu tumetoka katika sala tukufu ya Eid, jioni tu saa 8 watu wataanza kwenye laana zao, sijui Saga Plaza, sijui wapi wapi. Na zamani hayakuwepo hayo. Zamani hayakuwepo hayo. Ilikuwa watu tukitoka kwenye uwanja wa Eid tunakwenda nyumbani, tunafanyia takrima zetu, watu tunatembeleana, tunapewa chakula tunakula. Ndivyo ilivyokuwa hivyo. Watoto wadogo wadogo wanaandaliwa, wanavaa nguo nzuri na nini na vile, wanakwenda katika uwanja wao wa mapembea na nini wa starehe, wanapewa sadaka. Lakini sasa leo imekuwa hata watu wazima, Waislamu wakubwa, watu wazima wanakwenda katika malaana, kwenye masaga plage, kwenye manini, vitu vya balaa balaa. Ikiwa sisi watu wazima tunakwenda mambo kama hayo, je, vijana wataponea wapi? Hii ndiyo balaa ambayo tumelipata. Naam, shabab.
Naam. Naam, Mzee Amadi, tunashukuru kwa usia wako kwa vijana na kwenye jamii ya leo insha Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipe kila la kheri. Karibu yangu naye Mzee Haruna ambaye ni mzee wetu, ni mmoja miongoni mwa wazee na kiongozi wa jamii. Ni kwamba Mzee Haruna, kulingana na dini yetu ya Uislamu, leo tuko na sikukuu kubwa ambayo ni sikukuu ya Eid al-Fitri, na nyinyi kama wazee, kulingana na hutuba ambayo shekhe ameitoa kunako siku ya leo, labda tu tusaidie, ni usia gani unaotoa kwenye jamii na ni kitu gani ambacho unaona unaweza kukosoa kwenye jamii kulingana na maadili na ya misingi ya dini yetu ya Kiislamu inshallah. Karibu Mzee Haruna.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nashukuru Mwenyezi Mungu tufikisha kwa siku ya leo ya Idil Fitri katika huyu uwanja wetu wa hapa Ndahangwa, maana haijatokea vitu namna hivi kufanyika hapa petu pa Buyenzi. Ndiyo mara ya kwanza tunaona kama tunapata fursa kwa ajili ya kuweza kutuletea maendeleo katika mji wetu. Huu uwanja tangu zamani ulikuwa unaitwa ni uwanja wa Mukukwe, leo unakuwa ni uwanja wa Waislamu wa kusalia. Kwa kifupi, tumemshukuru kwanza shehe wetu aliyetusalisha, maana maneno aliyotoa katika hotuba ya leo ya siku ya Eid ni hotuba hatujaisikia katika misikiti yote au katika ziara yetu hii ya Eid tangia tulioikaa mpaka hivi tumezeheka. Tunashukuru sana, maendeleo tunataka yawe hivi, na huyu uwanja wetu itakuwa ndio uwanja wetu wa kila leo kwa ajili ya sikukuu ya Idil Fitri na Idil Hajj itakuwa ni hapa. Basi tunashukuru sana katika vijana wetu walioorganize haya mambo ya kufanyika hapa, na sisi wazee wote tupo nyuma yake. Nashukuru sana.
Ndio, tunashukuru Mzee Haruna kwa mazungumzo yako mazuri na kuwapa vijana nguvu inshallah. Mwene wacu, twebwe kuri uno munsi twagira tubabaze gatonya yuko mwotanga impanuro ku rwaruka rw'ubu kuvyerekeye umunsi mukuru wa Eid al-Fitr duhejeje gusenga muri uyu mwanya. Mu ncamake sinzi ko hoba ari impanuro mwoshikiriza urwaruka, mugashikiriza n'impanuro kuvyerekeye amawaidha shehe yoba yatanze kuri uno munsi insha Allah. Falyatafadhali mashkur.
Okay. Ndashimye kubona umpaye ijambo no kongera ukambaza ikibazo cica cyane. Ndamaze imyaka myinshi mbona hari ibintu byinshi bigenda bihinduka, hari ibintu byinshi nagiye mbona bigenda bitandukana uko imyaka igenda. Ni ukuvuga twagomba nakubwira yuko abayisilamu benshi umaze kubara mu kwezi kweranda kw'Ramadhani usanga ari abantu baberewe cyane. N'umukenyezi wahora usanga atashira umwitandiro mu mutwe usanga yitandiye neza sawa sawa, aberewe cyane kandi ayagayaga no mu maso. Hariho n'abandi bayisilamu bahora bibaza ati abayisilamu babonye ku ngendo mw'ibarabara ingene inyambaro zabo bambaye, ugasanga bamwe bambaye nk'abasani, ariko mu kwezi kw'Ramadhani usanga bambaye neza cyane bikwije. Usanga n'abandi bahora urumogi batarunwa bahagaritse itabi, ntusanga kubona bariko bararinwa, kandi abakina rudo ntusanga ariko bakina rudo. Eka usanga abantu benshi kabisa bagenda bagendana amatasubihi mu ntoke, bagenda baranina hazuhoraho ijoro n'umurango. Nagomba ndamubwiye yuko shekhe ijambo yatubwiye, mawaidha yatanze ngaha yari amawaidha aryoshe cyane, amawaidha ahimbaye cyane, yari amawaidha ngira ngo jewe kubwanje ku mutima wanje nari kuvuga ati naguma bandanya gushika ku mugoroba, ariko kubera umwanya ari muto nabonye kweri wanje kabisa yuko sinanezerewe cyane kubera biheze. Navuga ati ari kuguma bandanya, ariko shekhe novuga ati Imana imuhe amahoro n'umugisha, abandanye yigisha cyane, abandanye aduha courage, abandanye aduha mawaidha aryoshe cyane. Ngira ngo sivyo imbeshere mwabibonye ahantu henshi yo bahejeje gusenga usanga abantu baca biruka bagenda, ariko kuri uno munsi ko vyabaye abayisilamu bicaye hamwe baratekereza, barumviriza neza cyane. Ngira ngo na babandi baza ku miziki, n'abandi bagenda kugenda kumviriza imiziki, bagenda mu mabwate atandukanye kuza kutamba imiziki, uno munsi bumvishe impanuro shekhe yabahanuye, ntimugende, ntimusubireyo, kuko basubiyeyo ni zangwa ariko araza basubiyemo. Ni nk'akarorero umuntu woheza ukava koga mu mazi ukisuka utuvuta tumeze neza cyane, hanyuma ukaja ugenda mu condo ukikumbagaza wawoze cyangwa wariko urakiriki, aho waba ari umufyinato. Rero novuga yuko umwisilamu wese uno munsi yumvise impanuro ya shekhe, novuga ko yoyigendera neza cyane, kuko shekhe ibyo yavuze byo bikure mu mutwe ni aya na hadithi yatanze byo bya Qur'ani na hadithi z'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Imana imuhe amahoro n'umugisha. Novuga yuko abayisilamu twese ko turi ngaha anya abumvikije inyigisho ya shekhe tuyigendere iminsi yose, twame na ntaryo twama amajambo y'Imana tuyashira ku muzirikanyi imyaka yose, ata kindi kintu na kimwe dushobora kumviriza atari amajambo y'Imana. Abahora bumviriza umuziki bariko barumviriza Qur'ani, abahora bakunda kuraba amasinema ubu unye bahora baraba amashehe batandukanye bo muri Tanzania, bo ngahe iwacu mu Burundi, bo muri Kongo, eka n'ahandi hantu hose no mu bindi bihugu bitandukanye. Tuvuga yuko rero Iramadhani ntituryohewe kubera igihe, ahubwo tuba tubavuga ati nigumeho kugira ngo abantu bagume basa neza, abantu kugira ngo abantu bagume bakayanganye, kugira ngo abantu bagume imitima yabo iri hamwe, kugira ngo Ramadhani yari yaje kurera imitima y'abantu. Ubu rero iwanje novuga ati ni nk'ikiriyo iwanje kubona Ramadhani igiye. Wabillahi tawfik, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yetu Bwana Arafati, kulingana na ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani sasa imemalizika na leo tuko kwenye uwanja tumemaliza kuswali swala tukufu ya Eid. Ni kitu gani ambacho unaweza kutoa kama ushauri kwenye jamii na vijana wa sasa? Bimaana na wewe bado uko au uko karibu na ndio unatoka tu kwenye umri wa vijana, ni wasia gani ambao unaweza kuwahusia vijana na ushauri unaweza kuwapa kulingana na maandalizi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru sana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuitimiza hii siku ya leo ya Eid al-Fitri. Si mategemeo yangu ama mategemeo yetu kufikisha siku hii. Wako baadhi ya watu ambao walikusudia kuidiriki sala kama hii, lakini Mwenyezi Mungu hakupenda. Kwa hiyo kama sisi Mungu ameturuzuku kudiriki ibada kama hii, ni kwa upendo wako Mwenyezi Mungu, na kufikisha siku kama nyingine kama hii ni majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kitu usia kwa vijana, kwa wazee, tujilee kama gisi Ramadhani ilivyotulea, Tuachane na maasi, tuache kwenda kwenye miziki, tuende ambapo fasi ambapo paliokusudiwa ya fasi ya maneno ya Mwenyezi Mungu. Salamu alaikum warahmatullahi.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Barwani, imamu mkuu wa msikiti wa barabara ya 14 Ndahangu hapa Mkukwe, Masjidi Khadija binti Khuwailid. Karibu kwenye kipindi chetu cha siku kuu ya Eid. Ni kwamba almuhimu tu tulitaka kujua kulingana na hali halisi ya sherehe ya Eid al-Hajj, ya Eid al-Fitri. Shekhe, kulingana na hutuba ambayo imetoka na nyinyi kama viongozi wa kidini, viongozi wa kiimani, nini ambacho mnazungumza au ushauri aidha nasaha katika Kiswahili fasaha ambazo mnaweza kuipa jamii kulingana na hali halisi ya maisha ya baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Karibu Shekhe.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Ni kwamba ndugu zanguni, kweli kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha zoezi hili kuweza kulikamilisha bila matarajio isipokuwa ni kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kweli kwanza tunamshukuru vile vile. La pili tunamshukuru ndugu yetu Sheikh Ibrahim Juma Sumbiri kwa hutuba murua ambayo amewahusia Waislamu na kuwanasihi kuhusu uchamungu, na ndio lengo haswa la Ramadhani. Kwa kweli tunawaomba Waislamu kutokana na hutuba ambayo iliyotolewa.